Ya hii ni tanzia, unaweza tukasema tanzia, unaweza ukasema huzuni, unaweza ukasema ni majonzi. Hii ni Somba DTV inakuletea taarifa fupi kidogo na historia inayomhusu mwanamuziki Maunda Zorro, mtoto wa Mzee Zolo. Ni dada wa Banana Zorro. Ni tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1986 ndio binti huyu alipozaliwa. Vile vile tunakuja mpaka tarehe 14 mwezi wa 4, ndipo mwezi wa 4 2022 ndipo alipoiacha hii dunia na kurudi kwa Baba Muumba. Kila mmoja atakuwa anamfahamu vile yeye anavyomfahamu. Kwa Maunda Zorro alikuwa amesoma, kwa hiyo na maana kuna wanafunzi watamjua kama mwanafunzi mwenzi wao. Pia Maunda Zorro alikuwa anafanya kazi, basi wafanya kazi watakuwa kama wanamjua ni mfanyakazi mwenzi wao. Vile vile Maunda Zorro alikuwa mwanamuziki, basi na wale wanamuziki watakuwa wanamfahamu kama mwanamuziki mwenzi wao. Kwa hiyo ni pengo kubwa ya Maunda Zorro ambaye hivi sasa tunavyoongea ndio mwili wake unatoka hospitali kuja hapa nyumbani kwao Twangoma. Binti ameacha watoto pia. Siku ambaye aliyofariki amepata ajali ya gari, na siku hiyo walikuwa katika harakati za hapa na pale za kufanya masuala ya msiba. Ulitokea msiba na baadhi ya ndugu zake walienda huko kuzika, kwa sababu msiba nao ulikuwa unasafirishwa tofauti na hapo Twangoma wa ndugu jamaa yao ambaye huyo Maunda Zorro. Kumbe baada ya hapo Maunda Zorro alitoka usiku huo kwenda kupata msosi kidogo huko maeneo ya Twangoma. Sasa baadaye alivyomaliza akiwa anarudi sasa nyumbani kwake, ndipo umauti ulipomfika baada ya kupata ajali. Maunda Zorro amefariki dunia baada ya kupata ajali ya gari maeneo ya Twangoma. Kwa hiyo ni huzuni sana na vile vile ni masikitiko sana sana sana. Binti watu wengi walikuwa wanamjua kwa tungo zake njema, vile vile alikuwa ni mtu mstaarabu mwenye kujigamba. Mimi nafikiri katika mitandao ya kijamii watu wengi wanasema sasa hivi ndo najua kumbe kuna mwanamuziki anaitwa Maunda Zorro, ukiacha zile watu wanapata zile kiki za hapa na pale. Kwa hiyo hiyo ni story fupi kuhusu Maunda Zorro, na hivi tunavyoongea ndo kama nilivyokuambia mwili huo unakuja kutokea hospitali, na siku ya Jumamosi nafikiri ndio Maunda Zorro ataenda kupumzishwa katika sehemu ile ya milele. Watu wengi wanaumia na watu wengi wamefika. Ukitizama kuna baadhi ya wasanii tofauti tofauti wamefika, ndugu jamaa na marafiki pia wamefika hapa. Hii safari bwana haina mmoja, safari hii ya watu wote, ya kila mmoja atakuwa miongoni wa msafara huo, isipokuwa kila mmoja atakuwa anaondoka vile alivyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuweza kufanya mema, kuweza kufanya mema, na ili uwe pale pindi tu safari yako inapowadia, basi iwe safari ya matumaini na safari ambayo ya kumpendeza Mungu, kwa sababu kila mmoja ataonja umauti na kila mmoja ataweza kutengeneza barabara yake jinsi gani, endapo tu anaporudi kwa Mungu iwe na usafi wa aina gani. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hivyo, kikubwa zaidi kinachotakiwa ni kumcha Mwenyezi Mungu, kumwomba msamaha Mungu aweze kutujalia kwa kila jambo, na kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia ndugu na jamaa na marafiki wa Maunda Zorro ni kipindi cha ambacho ni kigumu sana kiukweli, hauwezi kuizungumzia kwa namna moja au nyingine. Ukimtizama Mzee Zolo, ukimtizama Banana Zorro, ukimtizama mtoto wa Maunda Zorro, ukitizama familia Ya Maunda Zorro hauwezi kuamini kwa sababu ni binti ambaye ni bado kwa binadamu unaweza ukasema bado, lakini Mungu mwenyewe ndio amempenda zaidi kwa sababu ni binti mdogo. 86 ni bado alikuwa ni binti mdogo sana. Bana, hii ni Somba D TV online, tutaweza kukuletea update zote ambazo zinatokea hapa msibani, kwa sababu bado tunaendelea na pilika pilika za hapa na pale kuhusu masuala ya msiba, na kama unavyoona tunamuona Kajala hapo na Harmonize wakiwa wanasalimiana kimtindo, huku wasanii tofauti tofauti, kila mmoja bwana anaongea la kwake. Niwatakie siku njema, usiache kushare, comment, pia kusubscribe channel yetu ili uweze kupata kila tukio ambalo linalotokea. Asante na Mungu awabariki.
Tutawaona wapendwao na Yesu Bwana, tukishirikiana nao itakuwa furaha kubwa. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko, si mbali. Usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuandamia mwenye kuniwezesha, shari wanikikia vita vitani wanitosha.
Wapendwa wangu, sasa niombe utulivu tunapokwenda kuanza ibada yetu hii kwa kutoka Injili ya Yohana sura ile ya 14 aya ya kwanza hadi ile ya 6. Injili ya Yohana sura ile ya 14 aya ya kwanza hadi ile ya 6.
Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali hadi kwa Baba, ila kwa njia ya mimi. Amen.
Wapendwa wangu, nichukue nafasi hii tena ya kutoa pole nyingi sana kwa ajili ya msiba wa rafiki yetu, dada yetu, kipenzi chetu ambaye sasa tunaye. Nitoe pole kwa familia
Mimi naondoka. Ujumbe uko pale.
Ulikuwa unamwambia nini Kajala?
Amsamee ndugu yangu.
Ah, unasema ulikuwa unamwambia nini Kajala?
Nilikuwa namuomba amsamee ndugu yangu.
Ah, sasa ndo msibani, ndo msibani.
Gari alion lile. Unatumia kokote.
Ah.
Ukimwona marehemu hajaolewa pale.
Utadumbukia.
Anafanya nini lazima atanifuata. DM.
Samani pia umepita maeneo ya Kinondoni labda pengine hivi karibuni kwa Juma Manyanya pale.
Kinondoni?
Hujapita kwenye mataa pale labda pengine umepita umeona eneo
Kwa nini? Unarudi kule kule nilipokatalia. Unarudi kule kule nilipokatalia.
Hapana, nafikisha ujumbe bwana. Saiba yangu anateseka.
Piga magoti basi.
Acha magoti.